Mimi nilikuwa nafanya hivi.
Mhm.
Apart from Tahidi, nilikwenda kwa mashule motivation and inspirations. Lakini sasa vile zilifungwa na Tahidi ikafungwa, I was rendered hopeless.
Mhm.
Nimekaa. One thing I can tell you here, friends na ameniweka.
Mm. Ndio amekuweka. Mhm.
Friends, neighbors and friends ndio wameniweka. I have nothing to do. Hira, wacha nikuambie, ushaikaga peke yako kwa barabara, unatembea unalia.
So kama
That's what I do. Natoka kwa nyumba nang'ara na kuna mahali naenda, natembea tu kwa barabara nikilia. Unaangalia ni house rent an year sijawahi lipa. Unaangalia ni food watoi wanadai, sina anything ya kuwapatia, sina job ati naweza enda mahali nikahustle nikaletea watoi food. Yaani mimi niko tu ni napata watu kama wewe ama napata best tu aniokolea. Yaani friends wameniweka for one year, just that.
Mm. Mm.
Friends wameniweka one year. Wacha kwa bihira mwaga nalia.
Mm.
Sometimes wakatoka nje hata usiku natoka tu nje na pray na nalia tu, nalia, naambia Mungu, kwani Mungu liliwacha? Kwani Mungu lilisahau?
Mm.
Mungu lilisahau?
Mm.
And these are kids, they don't want to know anything. Lakini God has always been faithful. Sijai kosa lunch, sijai kosa breakfast, sijai kosa supper.
Mm. Mm. So hiyo ni kumaanisha Omosh saa hii as we are speaking hakuna kazi ambayo uko nayo saa hii.
Yeah. Sina anything. I have nothing that I'm doing.
Mm.
Nothing kabisa.
Ni kuamka tu asubuhi.
Kung'ara na kutoka nje tu. Doing nothing. Huko mbele. Lakini kila kitu ilikuja ika shut down. Show yetu ikafungwa. Then after that, zile job nilikuwa nafanya side hustle zikafungwa. Imagine nikajipata tu niko home. And then nikajipata niko home with nothing. Ile kitu ndogo nimesave, nimespend, that's one year.
Mm.
So this is another year. Na sijui naenda wapi. I don't know where I'm going. Lakini wacha kuambia kitu moja Hira, mimi kwa so painful kwangu, ukienda kwa hao unaangalia mtoi hana mpaka uniform ya kurudi shule hana.
Mhm.
Unaangalia mtoi tu vizuri jioni, unajiulizaje atakula nini? Haujui. Unajiangalia yeye mwenyewe, haki ya Mungu, hata nguo zile ulikuwa unavaa ni zile za kitambo. Imagine I've lost 10 kgs tangu hiyo time, nilipoteza 10 kgs.
Juu ya kufikiria.
Yote ni mawazo tu, because you think about these kids. Nafikiri mtu atasomaje? Nafikiri mtu huyu ataenda kesho kwanza atakula nini? Kwanza kitu ya kwanza atakula nini?
Mhm.
Jioni atakula nini? Sina anything ya kumpatia Hira. I don't have nothing. I have no job. Mimi hata kitu moja Hira, nakwambia tu, bora akatupatie tu job. Job tu. Hata kama ni job takuwa napata so mbili tu daily. Haki ya Mungu nashukuru.
Mhm. Na sasa kwa sasa unaishi, uko na nyumba yako ama una rent?
Nimerent na niko na deni ya over 150K last year yote sijalipa.
Umerent.
Hata Mungu ni mzuri sana huyo mzee, aki mzee ananipenda. Azina, imagine last year sijalipa hao
So Omosh, unataka kusema umekaa kwa a rental house na haujalipa for one year.
one whole year, and it's 2 months now. January, this is February,
So ni one year and 2 months.
and 2 months sijalipa anything.
Na watoto wako shule. Umesema wako shule. Unaweza sahii wamerudi shule ama bado kuna struggle ile bado ya kulipa school fees?
At least saa kuna madha fulani nilienda nikamface, kuna shule fulani hapo hivyo nikapeleka son yangu,
Mhm.
and then huyo mwingine pia ule mkubwa wa tuseme madota wawili washamaliza shule.
Mhm.
Sasa huyu mwingine mmoja ndio yuko form four amerudi, na Kamau my son amerudi, kale kingine ni kadogo akajaingia.
Ni kadogo akajaweza. Na sasa tuseme kama huyu Kamau ambaye alirudi shule.
Sijamlipia hata anything. Imagine a neighbor came to me akamnunulia uniform.
Mm.
Akamlipia, akambuyia vitabu na akamtafutia hiyo shule. Just a neighbor, just a friend of mine,
Akampeleka shule bila kulipa.
bila hata anything,
So saa hii hajalipa anything kwa school fees.
hata ndururu.
Na sasa Omosh, ni nini unaweza, because najua Wakenya ni wazuri sana, you have entertained them for 14 good years kwa screen, na wako na huruma, wako na ile roho ya huruma. Najua kuna venye pia wao wanaweza jitolea mtu akusaidie, tuseme ni job gani maybe unaweza ambia mtu kama ako na job pale anaweza kuitia ufanye, ama unaweza taka wakusaidia aje?
Yeah, I'm a good driver. I'm a good driver.
Or you are a good driver. So mtu akijitolea saa hii aseme, "Omosh, mimi nitakuandika kama driver wangu," utaenda?
Yes, that's what. Ah, mi niko teke teke.
Utaenda pale uanze kudrive.
Yeah.
Kwa hivyo hauta mind ati class, tuseme watu wanakujua kila mahali.
I won't mind about class. Sita mind class. Hata kama kabisa. Mi nataka tu
Tuseme ni business, mtu amesema maybe atakufungulia business.
ka hoteli tu kadogo tu hapo hivyo. Nipikie watu wa uji na chai. Life iendelee.
Utaenda, utaanza hiyo biashara.
Naanza. Because hata kuna kitu moja kwa hivi. Hakuna kitu ila inakuwa ngumu kama kuamka asubuhi na hakuna mahali unaenda. Unaamka asubuhi, you're going nowhere. It's so painful. Alafu unaangalia watu wanakuja jioni. You have nothing jioni. Yaani umeenda tu ila nisaidia so mbili. Na nini nisaidia so mbili? You know, it's so painful. So painful. It's really painful. Painful as a man. Painful as a father.
I know, najua Mungu hutumia njia mingi na najua atakuonekania Omosh na utarudi pale penye ulianzia. Na kuna hii swali pia ningetaka kukuuliza because watu wamekuwa pia wakiuliza wa Omosh, watu wanaulizanga, are you a drunkard?
Yeah.
Kwa sababu pia maybe wanaweza sema maybe sasa Omosh tukimsaidia nimpatie maybe pesa zangu ama aanze biashara atapeleka kwa pombe.
Yeah.
Ebu ambia your viewer the process.
Okay, I used to be a drunkard.
You used to be a drunkard.
I used to be a drunkard for so many years. And I tried to overcome it. Nikashindwa. But my sister came na akanisaidia. Came and supported me, took me to a rehab, and after that I changed.
So ushai enda rehab.
Yes, I went to rehab, yeah.
Aha, na ukamaliza. Ulikaa huko how long?
3 months.
3 months.
Yeah.
Na ukitoka huko you were a changed person.
I was, oh, let me tell you one thing. I was so different. I had added weight. And even mentally, I was so good.
You was. By the way, hata nikiona sahi naona uko very sober na ni mzuri pia viewer ajue that mtu hubadilika.
People change, yeah.
Na Omosh ako hapa ana request to help ya yule mtoto tu mwenye anaweza guzwa tu na story yake. Amesema hayuko job, so ana request tu mtu yoyote tu ako hapo ako na job anaweza mpatia. Amesema anaweza drive, amesema anaweza fanya biashara. Unaweza kuwa hapo tu uko na 200 bob, uko na so, uko na 10,000, uko na 50,000, uko na 100K, unaweza tu saidia Omosh ili pia yeye aweze pia kusustain familia yake, because umesikia akisema ako na watoto mpaka wadogo, na he has entertained everyone. Mkenya yeyote pahali popote alipo, tunajua Omosh na tumecheka sana kwa TV zetu pale Tahidi High, na ni mzuri pia tunarudisha mkono kwa sababu he's a legend also. So kama unaweza tu kuwa hapo, ni vizuri usaidie Omosh yenye tu uko nayo. Na Omosh, ningekuomba tu vizuri, unaweza patia viewer yako kutumia hii kamera, umwambie namba yenye anaweza kufikia, na upatiane namba yako ya simu, na iko hapo pia kwa screen yako imeandikwa Joseph Kinuthia, then namba yake utaiona hapo. Na pia wewe Omosh, ni vizuri pia wewe uiseme ili mtu yeyote ambaye anaweza taka kukusaidia akusaidie saa hii.
Okay, namba yangu mtu anataka kunisaidia. It's 0727 05 41 41. Lakini nitashukuru.
Rudia, rudia.
07 27 05 41 41.
07 27 05 41 41.
And I'll be so happy. And let me tell you one thing, I'm going back again. And ndakuja tu bado to entertain you guys.
Yes.
Because that's my passion.
Amen. Kwa hivyo Omosh pia kukikuwa na mtu hapa pia ako na project, tuseme ana shoot kitu, because pia wewe ni msanii, Anaweza kuitia job mpaka ya kuact because pia hiyo ni professional yako, si ndio?
Si ndio? That's my profession, yeah.
Kwa hivyo mtu yoyote anaweza kuwa tu pale, pia ni filmmaker mkubwa, anaweza taka maybe Omosh akuwe kwa project yake, pia yeye anaweza kucontact kwa hiyo namba, si ndio?
Yeah. Yes. Kwa hiyo namba, yeah. I'll be so happy.
Chonjo, chonjo, chonjo. I know Wakenya wako na roho safi na watakusaidia na kutumia kwa hiyo namba yenye iko hapo. Just send whatever you